Habarini na karibu tena kwenye chaneli yangu ya YUMMIE Lifestyle. Leo nitakwenda kuongelea kuhusu folic acid na vyakula vyenye folic acid kwa wingi. Swali la kizushi ni kwamba je, dada au mama ambaye unajiandaa kushika ujauzito, unafahamu kuna umuhimu sana wa wewe kuanza kutumia supplement za folic acid kabla ya kushika ujauzito? Asante kwa kuwa pamoja nami, na kama ni mgeni tafadhali naomba usubscribe kama hujawahi kukutana na channel hii. Kama hujasubscribe pia naomba usubscribe tafadhali please, na kuomba sana. Na kama ni sio mara ya kwanza, ni umerejea kwa mara ya pili, ya tatu na zaidi, karibu sana na asante. So leo nitakwenda kuongelea folic acid supplement ambayo ni muhimu sana kwa mama mjamzito kipindi cha ujauzito na kipindi ambacho wewe unajiandaa kushika ujauzito, japokuwa wengi hawajaligundua hilo. So leo nitakwenda kukuelezea hizi folic acid na pia nitakwenda kukutajia vyakula ambavyo vina folic acid kwa wingi. Kwanza kabisa, folic acid kama nilivyowaambia hapo mwanzoni ni supplement muhimu sana kwa mama ambaye anajiandaa kushika ujauzito au dada ambaye anajiandaa kushika ujauzito. Wengi wanafahamu hii, unaanza kuitumia tu labda ukishashika ujauzito unavyoanza clinic ndio unaanza kupewa hizi, lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanza kutumia aidha vyakula ambavyo vina folic acid kwa wingi at least mwezi mmoja kabla ya wewe kushika ujauzito. Hii inasaidia kuweka mwili wako vizuri, kusaidia mwili kuwa na iron za kutosha, lakini pia kujenga ile eneo la kushikia mimba kuwa vizuri kwa kipindi hicho. So nitakwenda kuwatajia kwanza kabisa vyakula ambavyo vina hii folic acid kwa wingi. Namba moja kabisa ni mboga mboga za kijani, kijani ile ya kukorea kabisa, ambazo mfano wake ni spinach au broccoli. Hivi vinakuwa na hizi folic acid kwa wingi. Lakini pia maharage yana folic acid kwa wingi na njegere zina folic acid kwa wingi. Peanut pia ina folic acid kwa wingi, au peanuts au karanga zina folic acid kwa wingi. Kuna mbegu za alizeti pia zile zina folic acid kwa wingi. Kuna nafaka, vyakula vya nafaka vyote pia vina hiyo folic acid kwa wingi. Bila kusahau kuna maini ya ng'ombe haya pia nayo yanakuwa na folic acid kwa wingi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia vyakula hivi vyote ukavitumia mara kwa mara. Hizi folic acid zinakuwa na folate ambayo inasaidia kwenye production ya red blood cells ambayo itakusaidia wewe kuwa na wingi wa damu wa kutosha kipindi hicho chote cha ujauzito. Lakini pia kuna matunda ambayo yana hizi folate kwa wingi. Kuna avocado inayo kwa wingi sana, kuna ndizi mbivu, kuna maembe, kuna mapapai, kuna chungwa na pia kuna tikiti na mapera. Haya matunda yote yanakuwa na folic acid kwa wingi, ambapo ukiyatumia mara kwa mara, aidha miezi mitatu kabla au minne kabla ya wewe kujiandaa kushika ujauzito, itakusaidia sana kuweka mwili wako kuwa na iron za kutosha au folate za kutosha ambazo zitasaidia kwenye production za red blood cell. Lakini pia kama nilivyoelezea, ni muhimu sana unavyojigundua wewe ni mjamzito, hata kama ulichelewa kuanza kutumia vitu hivi baada ya kushika ujauzito, ni muhimu sana katika miezi mitatu ya mwanzoni kutumia supplement hizi na kutumia vyakula ambavyo vina folate kwa wingi, kwa sababu katika kipindi kile ndipo, katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzoni ya ujauzito au first trimester, ndipo kunakuwa na organogenesis. Formation ya organs za mtoto wako zinakuwa zinatengenezwa. Kwa hiyo haihitajiki vitu vipungue. Vikipungua ndio hivyo utakuta mtoto anazaliwa na shida fulani. Kwa mfano kama ukipungukiwa hizi folic acid mwilini au folate kwa wingi ukapungukiwa kwa kiasi kikubwa, matokeo yake unaweza ukajifungua mtoto ambaye ana shida inayoitwa spina bifida. Hii spina bifida ni mtoto anaweza akazaliwa wanaita mgongo wazi. Huku kwenye uti wa mgongo anakuwa na tundu au anakuwa na kitu kimevimba kwa nje, ambacho hiyo inakuwa sio vizuri. Mara nyingi inaweza ikampelekea mtoto akapata shida ukubwani, Akawa labda mwingine akapata kichwa kikubwa vile au vichwa maji wanaita. Kwa hii ina muhimu sana, ndio maana nimeona niwaelezee ili kila mtu afahamu. Kiasi kwamba hata kama ukishindwa kupata vidonge hivi mapema, basi jitahidi kula maparachichi sana, ndizi, kupata maembe, machungwa, kupata vyakula vya nafaka vya kutosha, spinach na matunda fresh yale, uweke mwili wako uwe vizuri. Na baada ya hapo sasa ndio utafanya hizo process za kwenda kufuatilia matumizi ya vidonge. Kwa ile miezi 3 wengi wao wana miss kwa sababu wengi huwa hawaanzi clinic. Kwa kabla hujaanza clinic, japokuwa ni muhimu pia kuanza clinic ndani ya miezi hiyo mitatu, unaweza ukaendelea kutumia vyakula hivi ambavyo nimekutajia hapo. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami na naamini mmejifunza. Unapojiandaa kushika ujauzito, naamini kila mmoja wetu baada ya kuona video hii atakwenda kuwa amepata kitu itamsaidia. Kwa hiyo anaweza akaanza kutumia zile tabs ambapo ni vidonge vya folic, au anaweza akatumia vyakula hivi ambavyo nimevimention hapo juu. Itakusaidia sana na utakwenda kupata mtoto mwenye afya njema kabisa akiwa vizuri bila shida yoyote. Thank you so much for tuning in. Don't forget to subscribe, guys. Asanteni sana, nawapenda na bye.